Nitatoa nini kwanza vyote vyako? Upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Jinsi tulivyo, tuinamishe vichwa ili tuweze kuomba. Muumbaji mfalme, muumba wa vitu vyote vilivyo duniani, sisi sote ni mali yako mfalme. Twaja tunyenyekea mbele zako wakati huu mfalme, kuleta fedheha zetu, tukileta machozi yetu, pia dhambi zetu mbele macho yako mfalme, huku tukiomba uweze kusamehe dhambi, tuweze kusamehe zote, tuweze kuona katika mapenzi yako mfalme. Mfalme, kana nasi kuna watu ambao wameugua mfalme, hata kuwauguze mkono wako wa uponyaji, ndiposa waweze kurudi mahali yao ya afya mfalme. Kuna shida mbalimbali ambazo zimekwama katika watoto wako mfalme, enda kila mmoja kamtimizie sawasawa na mapenzi yako na kulingana na hitaji lake mfalme. Tuomba kwa ajili ya ndugu yetu Mzee John anapoenda kuleta mkate wa uzima kwetu mfalme, hata akamtumie kama chombo chako, kamguze mdomo wake wa kaa la moto mfalme, aweze kunena yale ambayo mfalme mtuma nayo. Sisi kama wasikilizaji mfalme ama washiriki, acha mfalme yote ambayo tutafundishwa siku ya leo aweze kuwa manufaa katika maisha yetu, na tuweze kufanya kulingana na mapenzi yako. Tuomba machache katika somo la kuamini. Amen.